Kila mtu ana kipimo chake kinachopima Ukristo wako. Mazingira yako yanakupima kwamba ni kweli, are you serious au unatania? Unajua Mungu sisi anatubariki na vitu vyetu vyote. Kila kitu kilicho kwenye himaya yako kinabarikiwa. Ndio maana Yoshua akasema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Unajua watu wanafikiri anaposema mimi na nyumba yangu ni mke na watoto tu. No, hata vitu vyao. Kwa sababu wewe mwana wa Mungu umebarikiwa wewe na vitu vyako. Sasa kama wana wa Mungu tunabarikiwa mpaka vitu vyetu tunavyovimiliki vinakaa katika baraka. Kinyume chake wana wa shetani na wao wanalaaniwa yeye mpaka vitu vyake. Maana yake na mashamba yake yamelaaniwa, ameyazindika madawa, amefanya kitu. Kwa hiyo anaishi kwenye laana.